Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu, acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Andika somo letu, tambua nyakati ili ujue cha kufanya kwa wakati. Kipengele tutakachosimamia leo kinasema, omba Mungu akufanyie kicheko wakati wa jaribu lako. Omba Mungu akufanyie kicheko wakati wa jaribu lako. Ni Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 13. Kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiye anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana wezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujia ulimwengu wote, kuwajaribu wakahao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka umo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Twende Mwanzo sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, Kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanaye alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyoamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Maandiko tuliyosoma siku ya leo yanalibeba somo letu linalosema tambua nyakati ili ujue cha kufanya kwa wakati. Na kipengele tunachokwenda kukazana nacho kinasema omba Mungu akufanyie kicheko wakati wa jaribu lako. Tumeanza kuliona kanisa la Filadelfia. Kanisa la Filadelfia ni miongoni mwa makanisa ya kinabii yaliyobeba ujumbe wa kinyakati yanayopatikana katika Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ya 3. Haya makanisa yanabeba vipindi 7 vya kanisa. Kwa kanisa hili la Filadelfia lipo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Zamani lilijulikana ama nchi hii ilijulikana kama Asia Ndogo, lakini leo hii inaitwa nchi ya Uturuki. Kanisa la Filadelfia linawakilisha kipindi cha 6 cha kanisa, kinaitwa kipindi cha umisheni wa kanisa. Kwa wale ambao wamefuatilia vipindi, kuna vipindi 7 vya kanisa. Hiki ni kipindi cha 6, kinaitwa kipindi cha umisheni wa kanisa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho watumishi wa Mungu mbalimbali waliinuka kama kina John Wesley, George Whitefield na wengine wengi kuanza kazi ya umishonari ulimwenguni. Mesema kina John Wesley, Isaac Watts, George Whitefield na wengi wengi waliinuka kipindi hiki cha umisheni wa kanisa. Kwa kisoma historia ya kanisa, kuna vipindi vilikuwa vimepita pale mbele vilivyosababisha kanisa kupitia vipindi vigumu vya uovu wa kanisa, upagani wa kanisa na vitu kadha wa kadha vilivyoharibu kazi ya Mungu ulimwenguni. Lakini leo tunaposoma, hatusomi kwa ajili ya missionaries, bali tunasoma kwa ajili yetu ili kujenga uelewa wa kiroho. Lakini lazima mimi kama mchungaji niwaeleze baadhi ya watu vitu kadha wa kadha. Kanisa hili nimelitembelea, limebaki magofu matupu, hakuna kanisa. Kwa tunapoenda katika nchi ya Uturuki, haya makanisa 7 tunayapitia. Kwa wale waliofuatilia na ambao mnasikiliza, nilieleza kwamba Uturuki imebeba historia ya kanisa, na nikaeleza kwamba ukienda Uturuki kuna vitu kadha wa kadha vya Kikristo.
Mpenzi mtazamaji, ndani ya jengo hili ndimo kilipo kichwa cha Yohana Mbatizaji, ndio kuna fimbo ya Musa, upanga uliomuua Goliati, kuna fuvu la kichwa la Yusufu aliyekuwa Misri, na vitu vingi vya kidini vimo humu ndani ambako tunaingia. Sema kwa mujibu wa sheria hawaruhusu kupiga picha humo ndani. Amina.
Kitu kimojawapo ambacho kipo katika nchi ya Uturuki leo kwenye makumbusho ya taifa ni upanga wa Daudi uliomuua Goliati, unaitwa upanga wa Goliati. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Samueli wa kwanza sura ya 17, unaona vita kati ya Daudi na Goliati. Daudi alienda na kombeo, Goliati alikuja na fumo. Daudi alipomuua Goliati aliondoka na lile fumo ama ule upanga wa Goliati. Kwa leo naitwa upanga wa Daudi kwa sababu Daudi aliuchukua ule upanga wa Goliati. Sasa ule upanga hauko Israeli mpaka leo ninavyoongea, uko Uturuki.
Lakini ukienda Uturuki kuna fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu kutoka 14 iko Uturuki. Ukienda Uturuki kuna kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba kichwa cha Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji akufa kawaida, alikatwa kichwa na Herode. Lile fuvu lake la kichwa lilikaushwa, kile kichwa mpaka leo bado kiko kule. Lakini kitu kingine ambacho kipo kwenye makumbusho ya taifa ya Uturuki ni mkono wa Yohana uliokatwa ukamea. Lakini kitu kingine ambacho kiko Uturuki ni mabaki ya safina ya Nuhu. Kwa wale ambao wanasoma Biblia kabisa, kitabu cha Mwanzo sura ya 8, unaona Nuhu alipotoka ndani ya safina, ile safina ilitua kwenye mlima Hararati. Mpaka leo huo mlima Hararati kwanza huko Uturuki, na pale ndipo kuna mabaki ya safina ya Nuhu. Kwa wale ambao tunataka kujifunza historia, tunaandaa safari sasa mwezi wa 10 mwaka kesho, kama Bwana Yesu hajarudi, tutatembelea maeneo kama hayo kwa ajili ya kujenga uelewa. Kwa kanisa la Efeso lipo, kanisa la Sardi lipo, kanisa la Smyrna lipo, makanisa yote 7 yapo. Lakini mahali yalipokuwepo pamebaki magofu. Kwa nini? Hawakutambua nyakati. Kwa somo hili unapoona tunalisoma, lengo Bwana analikumbusha kanisa. Tumeanza kusoma, turudi kwenye Biblia ya Ufunuo sura ya 3. Anasema haya ndiye anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, mwenye kufungua wala hapana afungaye, na mwenye kufunga hapana afunguaye. Kwa hapa tunaona Kristo anajitambulisha kwenye kanisa la Filadelfia kwamba yeye waliyemsoma Isaya 22:22 ndiye malaika wa kanisa hilo. Yesu Kristo anajitambulisha kama malaika wa kanisa. Ule mstari hapa wa 7 unakwenda na Isaya 22:22. Kwa hapa anasema, na ufunguo wa Daudi nitauweka begani mwake, naye atafungua, wala hapana atakayefunga. Kona hapa anaeleza kwamba yule mliyemsoma sasa yupo ndani ya kanisa. Kwa anataka kanisa la Filadelfia litambue sasa wakati ndio huu wa Yesu Kristo kuwa ndani ya kanisa hilo. Lakini analiambia, najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, wala hapana mtu atakayeufunga. Kwa analieleza kanisa la Filadelfia kwamba sasa ninakufungulia mlango, mlango wa kuenea, mlango wa kuhubiri Injili, mlango wa kueneza Ukristo ulimwenguni sasa umefunguliwa mbele yako, hakuna atakayeufunga. Ndipo sasa kina John Wilfred, watu mbalimbali wa mishonari wakanyanyuka kuanza kuhubiri Injili ulimwenguni kwa sababu mlango ulifunguliwa. Kwa hapa ninachosema tambua nyakati, nina maana uelewe kwamba kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kuamka, kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kubomoa, sawa sawa na Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Tambua nyakati. Kwa leo tunapokwenda kujifunza kwenye somo letu, kipengele chetu leo, yako mambo kadha wa kadha nitakufundisha, lakini hapa msisitizo wa leo unasema omba Mungu akufanyie kicheko wakati wa kujaribiwa kwako. Mbinu ya kwanza, anza upya. Baba, mama, anza upya. Kilichosababisha huzuni unakijua, kilichosababisha hasara unakijua. Sasa anza upya. Nimesema mbinu ya kwanza, anza upya. Kwa Sara na Ibrahimu ili wapate mtoto ilibidi waanze upya, wabadilishe mtazamo wao, wabadilishe misimamo yao, wabadilishe kuwaza kwao, wakaanza upya sawasawa na Mungu alivyokusudia. Anza upya, restart, ili Mungu akufanyie kicheko kama alivyosema Mwanzo 21 mstari wa kwanza.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia alivyosema. Tayari wamekosea, tayari ndoa haina furaha, wamekwama. Kwa jambo la kwanza, ukubali kuanza upya. Maana yake, kumbuka wapi ulipoanguka, kumbuka ulipokosea, badala ya kujilaumu kwamba sasa nimeshamzalisha Ajili, nimeshamzaa Ismaili, hapa sasa mambo yameharibika. Hapana, kukosea ni jambo lingine na kutubu ni jambo lingine. Anza upya. Naongea na kanisa, anza upya. Kwa watu wengi wakikosea hawakumbuki kuanza upya. Kwa mapito unayopitia ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimwili, ya kimaisha, yanahitaji uanze upya. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, anza upya. Hiyo ni mbinu ya kwanza itakayokusaidia. Mbinu ya pili, kama unataka Mungu akufanyie kicheko, wewe uliyepoteza kicheko, omba Mungu akupe upako wa kila siku. Omba Mungu aachilie upako kila siku, ili Mungu atumie upako huo kukufanyia kicheko. Omba Mungu aachilie upako kwenye siku yako, ili jana yako isiwe kama leo, au leo yako isiwe kama jana. Inawezekana jana ulihuzunika, leo Mungu akufanyie kicheko, lakini lazima uombe Mungu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3, mbinu ya pili, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi 23, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Kwa kama mama unaona maangamizi yako mbele yako, Bwana leo amenituma nikuambie yeye amekuhurumia. Kwa upako wa kila siku umebeba huruma za Bwana. Unapoamka asubuhi, omba upako wa siku utembee nao. Mwambie Bwana, siku yangu ifanyie kicheko. Mwambie Bwana, siku yangu ifanyie kicheko, naenda kazini. Mwambie Bwana, siku yangu ifanyie kicheko, naenda shambani. Hata kama yamewekwa maangamizi, maadamu umemuomba Jehova, yeye atakufungulia mlango, hakuna atakayeufunga. Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike, mwanzo wa makesha asubuhi. Mimina moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako inayozimia njiani. Maombolezo 2:19, iangalie vizuri hapo. Inuka mkato, ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umuinulie mikono yako kwa uhai wao watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Kwa hapa unatolewa wito kwamba biashara yako ina njaa, ndoa yake ina njaa, uchumi wako ni uchumi njaa. Bwana anasema kabla haujafanya mambo yote, inuka ulalamike asubuhi na mapema. Jana ulikwama, leo amka na maombi. Mwambie Baba, na amka nifanyie kicheko. Matendo ya Mitume 16 kuanzia 16 na kuendelea. Paulo na Sila walikamatwa jana, lakini ilipofika usiku wa manane, wameshapigwa mchana, wamepigwa wakawa nyanga nyanga. Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16, andika mpaka 22 huko 23, 24. Usipotambua nyakati, hutajua cha kufanya kwa wakati. Matendo ya Mitume 16, Paulo na Sila wamehubiri habari njema, zikawazalishia kisago, kipigo. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu wangesema Mungu tunakutumikia, alafu tumepigwa. Narudia tena, kwa hali ya kawaida Paulo na Sila wamemuombea mtu kafunguliwa, kijakazi, mganga na mwaguzi, Waliokuwa wanamtegemea wakaliact. Wakakamatwa Paulo na Sila, wakapigwa kipigo cha maana. Biblia inasema wakatupwa gerezani usiku wa manane. Maana yake kabla ya mapambazuko ya asubuhi, Paulo na Sila wakaanza upya ibada iliyozimwa mchana, wakaianzisha usiku. Watu wanaweza kuzima mchana wako, wakazima jioni yako, usiku ulianzishe upya. Paulo na Sila walizimwa mchana, wakatupwa gerezani, Mungu wao asisikike, wakasema kitaeleweka ndani ya gereza, wakaanza upya maombi. Biblia inasema Paulo na Sila walipokuwa wanaimba na kuomba, wafungwa wengine walikuwa wanaangalia. Wakati wa jaribu lako, simama mwenyewe kwa imani yako, usimtegemee jirani yako, hayumo pamoja na wewe hata kama mnafanana. Biblia inasema kwenye gereza walikuwemo wafungwa, na Paulo ni mfungwa na Sila. Aliyeomba, aliyeimba ni Paulo na Sila, wafungwa wengine walikuwa wanaangalia. Inawezekana kwenye familia yenu, inawezekana kwenye ukoo wenu, inawezekana kwenye kampuni yako, inawezekana kazini kwako, wewe peke yako ndiyo unayeomba. Simama katika zamu yako. Lakini soma Matendo ya Mitume 16, Paulo na Sila walipoanzisha ibada ndani ya gereza, Biblia inasema Bwana akaleta upako ndani ya gereza usiku huo huo kabla hakujapambazuka. Biblia inasema ule upako ukatikisa mahali pale, ile nchi ya Philippines ikatetemeka. Maana yake milango ya kuzimu ikaelewa kuna ibada inaendelea. Baba, mama, hata kama ukoo wako umekuzima, hata kama kabila lako limekuzima, hata kama familia yake imekuzima, natangaza leo, anza upya ili Bwana akufanyie kicheko. Sema amina by power, by force, kama unaelewa. Anza upya. Daudi anasema ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanidaka. Jioni ya leo Mungu anakwenda kukudaka. Paulo na Sila wakati wanaomba, naongelea upako wa siku. Wangetembea na upako wa jana wasingechomoa. Lakini kwa sababu Bwana anasema yeye ni mpya kila siku, wakamuita mpya, fresh anointing. Iliposhuka ikaleta mambo mapya. Biblia inasema vifungo vya wote vikalegezwa. Ukitaka taifa hili lipone, tulegeze vifungo vya Watanzania. Kweli wote walifungwa, aliyeomba ni Paulo na Sila. Tunaweza kuwa waumini wengi, wengine ni walaji, lakini wewe usikate tamaa kwa sababu jirani yako anakula kama mchwa. Kaa kwenye magoti. Upako wa siku kafungua gereza. Baba, mama, ninachokisisitiza, kila siku ina upako wake. Kila siku yako ina upako wake kwa ajili ya utendaji wa kiroho na kiuchumi. Ndani ya upako wa siku umebeba riziki zako za kiroho. Kwa ni lazima uombe Mungu ndani ya upako wa siku akupe na riziki za kiuchumi. Riziki maana yake ni income, mapato. Kitabu cha Mathayo 6:11, utupe riziki yetu. Mbinu ya tatu, unapomwomba Mungu akufanyie kicheko. Mbinu ya tatu, omba upako wa langoni ili Bwana akufungulie milango na malango. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Bwana anasema, na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala ukulikana jina langu. Kitabu cha Ufunuo 3:8, omba upako wa langoni. Lango ni nini mchungaji? Ni mahali pa kupita kwa ajili ya fursa zako za kiroho na za kiuchumi. Unataka kufanya biashara, kuna upako kwenye lango la biashara. Unataka kuingia kwenye ndoa, kuna upako kwenye lango la ndoa. Upako kwenye lango la biashara utausoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7.
Yule mama mke za wana wa manabii, mwenye madeni kwenye mfumo wa biashara, mwenye dhiki kwenye mfumo wa biashara, alienda kwa Elisha akamwambia, mtumishi wa Mungu, mme wangu kafa, mme wangu kafa, mme wangu kafa. Waliokuwa wanamdai wamekuja kuchukua watoto wangu kuwapeleka kwenye utumwa. Kwa hiyo hapo ukiangalia si swala la mtumwa, ni swala la madai, wanadaiwa hela. Kwa hiyo baba, mtume ama nabii, mfumo wake wa maisha ulikuwa ni wa kukopa kura, kukopa kura, kafa ghafla, kaacha madeni. Lango la biashara yake lina madeni, lango la familia lina madeni. Sasa huyu mama kaenda kwa mtu wa Mungu, anataka upako langoni. Yule mama anasimama mbele ya Elisha nabii. Elisha anamwambia, mama, nikufanyie nini? Jioni ya leo kuna wafanyabiashara lazima msimame kwenye lango lenu. Anaulizwa nikufanyie nini? Na swali la pili, unajishughulisha na nini? Yule mama akasema, kabla mume wangu hajafa nilikuwa nauza mafuta, nilikuwa nafanya biashara ya mafuta, sasa kimebaki kichupa kimoja cha mafuta. Baba hakiwezi kulipa deni. Elisha hakumpa hela, Elisha alimpa upako wa langoni. Akamwambia mama, kachukue wanao, waambie waende kwa majirani, waambie waende kwa majirani. Maana yake badala ya kukaa ndani ya nyumba kusubiri kufa, waambie watoke. Kwa lile neno la kutoka kwenda kwa majirani lilikuwa neno la Mungu, sio neno la mama. Unapokuja kwenye ibada, kuna maneno Mungu anakuagiza yatekeleze. Ndio maana nimesema mbinu ya kwanza, anza upya, usiwe rigid. Kuna watu wana misimamo isiyobadilika mpaka kwa Mungu. Kiburi tu. Huwa tunafanyaga hivi, hapana. Huwa tunafanyaga hivi, hapana. Hapa hakuna cha kufanya hivi. Nenda na upepo. Tambua wakati, ujue cha kufanya kwa wakati, ili Mungu akufanyie kicheko kwa wakati. Huyu mama akaambiwa nenda kaambie vijana wazime vyombo vitupu. Wale vijana ambao walikuwa wanakaa ndani, wanaogopa madeni, wanaogopa kukamatwa, wakatoka. Na Bwana anasema utakapotoka, kila utakapokanyaga, hizo hatua zako nitazifanikisha, kila hizo hatua zako nitazifanikisha. Lazima mama utoke. Kumbukumbu la Torati 28. Nitakubariki mjini, nitakubariki shambani. Shamba liko chumbani kwako, kitandani. Kumbukumbu la Torati 28:1-12. Bwana anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na ukatenda sawa sawa nilivyokuagiza, Bwana anasema utakapotoka ninatoka na wewe. Jioni ya leo lazima tutoke. Akaambia ambie vijana wale watoke, maana yake waanze upya, restart. Wakarudi sokoni, wakarudi kwenye mifumo, wakarudi kwenye biashara, wakafufua vilivyokuwa vimekufa. Mungu akaingia tena. Walipotoka, jambo la pili, wakaazima vyombo, manake wanaliona soko. Jambo la pili, Mungu akamwambia Elisha, anamwambia mama, mwambie huyu mwanamke, mama, nenda kajifungie wewe na vyombo na hao watoto wako, anza kuzalisha. Yeye ambaye alishindwa kuzalisha jana, nataka nikwambie mwaka kesho unakwenda kuzalisha, mwezi wa 12 unakwenda kuzalisha, kwa sababu Bwana anakwenda kuingia kwenye mfumo wako wa biashara. Bwana atakufanyia kicheko. Yule mama akazalisha, yule mama akapata madebe, yule mama akapata mapipa. Badala ya kulia akatoka ndani na mapipa, anakwenda sokoni, anawaambia ya leo leo, toka wapi? Kwenye kiwanda cha mama aliyekuwa na madeni. Bwana niambia leo, hata kama una madeni, Bwana anakwenda kufungua njia mahali pasipokuwa na njia. Lazima ukubali kuanza upya. Kampuni yake imekufa, leo anza upya. Biashara yake imekufa, leo anza upya. Ndoa yake imekufa, leo anza upya. Mfumo wako wa uzalishaji umekufa. Aliye na imani aseme amina. Anza upya. Kuna upako unawekwa langoni. Mwanzo 26, soma. Isaka akakutana na njaa langoni, njaa iliyokuwa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Mwanzo 26, mfumo wa njaa. Kwa njaa hapa inaongelea uchumi. Mzee Ibrahim alipitia njaa, mwanae Isaka sasa na yeye kapitia njaa. Maana yake njaa hii ni njaa ya kurithi, umaskini wa kurithi. Baba hana kipato, mjukuu hana kipato. Isaka anasema baba alienda Misri na mimi nitaenda Misri.
Baba alikuwa na njaa na mimi na njaa. Njia za Mungu my friend hazichunguziki. Omba upako langoni. Ufunuo 3:8, nimekufungulia mlango, hakuna atakayeufunga. Huu sio mlango wa ukoo, huu sio mlango wa baba yako, huu sio mlango wa mjomba wako, unaitwa lango la Bwana. Bwana akifungua hakuna atakayefunga. Pokea lango la uchumi. Isaka anaelezwa, tulia dogo, acha kimbembe. Anamwambia baba yake aliyehifadhi maneno yangu, nikambariki kwa sababu alinisikiliza. Sikiliza kijana, usiende Misri, hakuna mlango wako. Wafanyabiashara wengi wanapata hasara. Yeye anafikiria kila mkoa kuna mlango wake. Hapana. Isaka alikuwa anataka kwenda Misri. Bwana akamwambia Misri hakuna mlango wako, mlango wako uko Gerari. Gerari alikuwa anaishi Gerari. Shida sio Gerari, hana upako na Gerari. Kama kuna watu wanafanikiwa Kigoma, maana yake kuna lango la mafanikio. Kama kuna watu wanafanikiwa Mwanza, maana yake kuna lango la mafanikio kwa waliofunguliwa mlango wa Mwanza. Acha kwenda kwa mkumbo. Kwa shida hapa haikuwa Gerari. Umeingia na mguu gani Gerari? Ndiyo shida. Isaka mwana wa Ibrahim haombi upako wa kukamata malango ya Gerari. Karanja. Bwana anamwambia sikiliza dogo, hapa kuna dhahabu, hapa kuna fedha, omba upako pekee. Soma Mwanzo 26. Isaka alikuwa chekibobu. Bwana anamwambia nenda kalime, yeye anataka kumuuza mkewe ili apate hela. Kwa nini anataka mke wake ajifanye dada? Tabia ile ile baba yake alifanya kule Misri, Sara kaolewa na Farao. Kuna watu wanafikiria kwenye umalaya, kwenye kujigemla gemla watapata hela. Inawezekana aliyefaulu kwenye umalaya mama yako, lakini wewe utafaulu kiendo na kufa na ukimwi. Iga ufe. Oh, mama alijenga nyumba kwa umalaya, na mimi niwe malaya nijenge. Kwenda zako. Kama unataka Mungu akupe kicheko, omba upako langoni. Mstari wa 12 Mwanzo 26, akili zikarudi. Akalima shamba Gerari, akafuga Gerari, akachimba dhahabu Gerari. Isaka akawa tajiri, Bwana akamfanikisha. Andika, mafanikio yangu yamefungwa kwenye upako wangu langoni. Usipoachilia upako langoni, hutafanikiwa. Isaka aliingia Gerari akiwa ni mtu wa kulipuka lipuka na mizimu ya kutosha. Hana mawazo ya kuuza mke wake. Lakini anza kusoma ile Mwanzo 26:12 10 mpaka 22. Jamaa alipolima akavuna kipimo 100 kwa kimoja, akafuga wakazaana, akasema la, hapa hapa. Kama lango lako liko Tanzania, weka upako langoni. Kama lango lako liko Tanzania, weka upako langoni upate vya Tanzania. Sema amina kwa jina la Yesu. Kulalamika hakusaidii. Upako langoni kibiashara upo. Nikupe mtu mwingine. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22, watu wa Yeriko. Nchi yao ilikuwa inazaa kufa kufa na mapooza, wakaenda kwa Elisha kiuchumi. Wanamwambia baba, hapa tuka hapo ni pazuri, lakini tukifuga, lakini tukilima, ardhi yetu inazaa kufa kufa. Elisha akaachilia upako langoni, akaisemesha ile ardhi ya mji wa Yeriko. Haleluya, ikaanza kuzaa. Kwa wale takaoenda Israeli, tunakwendaga kwenye mji wa Yeriko, kuna natural spring, chemichemi za maji 1000. Lakini yale maji yalikuwa tasteless, maji yaliyokufa. Huwezi kumwagilia mmea, huwezi kuyanywa. Maana yake watu walikauka. Wanaenda kwa Elisha. Elisha akaachilia upako langoni, akawaambia watu wa Yeriko, anza upya, chukueni chumvi. Kazi ya chumvi ni kuweka ladha. Pelekeni chombo kipya. Chombo kipya maana yake ni upako mpya. Akawaambia nenda mkaachilie upako, nenda mkaweke chumvi. Chumvi imetajwa kitabu cha Mathayo 5:13. Wewe baba ni chumvi ya ukoo, chumvi ya Kariakoo, chumvi ya biashara. Wewe unachokosa ni mtazamo mpya, kwa sababu ulikwama jana unafikiri na leo utakwama. Our God is here today. Sema amina kwa Yesu.
Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, omba upako langoni. Kwenye lango la biashara weka upako. Inawezekana we ni dada unahitaji kuolewa, lakini huna upako kwenye lango la ndoa. Kasome kitabu cha Ruthu sura ya 3. Ruthu sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, yani Ruthu, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie la, yani nikufanyie kicheko? Kuolewa ni kicheko. Dada, kuolewa ni kicheko. Wamama, ndoa ni la, kama chungu ya kwako. Nasema kama chungu ya kwako. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je mwanangu, si vizuri nikutafutie la? Tunaoana, tunaoa ili tupate la. Kama hakuna la, omba upako langoni. Kuna watu hatuombei ndoa, ni kula poda tu. Poda haiwezi kuleta la. Kinacholeta la ni upako kwenye lango husika. Poda ni vibwagizo, ndio maana unaoga inaondoka. Sije ukasema ukipaka lipstick, kapaka wanja mwingi sana, ama ukakataa kupaka ukabaki pilipili kwamba utapendwa. Hakuna ajenda pale. Hii anasema, je, kisha Naomi akamwambia mkwewe, je mwanangu, si vizuri nikutafutie la ili upate mema? Kwa kama hakuna la, hakuna mema, kuna mabaya. Basi na huyu Boazi si yule mbari yetu ambaye alikuwepo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale lango. Mstari wa 3 ndo nautaka. Basi wewe oga. Kama udada anahimizwa kuoga, alikuwa aogi, lakini anataka kuolewa, ananuka vumba. Kwa hiyo mama anamwambia mwanangu, kwa upako huu wa kivumba vumba wa kijasho jasho uolewi, oga. Kwa kama una machafu oga, kama una dhambi oga, kama una matatizo ya kiroho oga. Kuoga maana yake ni kulipenti, kuanza upya. Kwenye roho tunaoga na kwenye mwili tunaoga. Historia mbovu mbovu achana nazo, oga. Yesu anatakasa, manake tunaoga. Yesu ni sabuni ya roho, unatakasika rohoni na mwilini. Kwa hiyo hapa anamwambia mwanangu oga. La pili, ujipake mafuta, weka ka anoint. Kwa hiyo hapa anamwambia jipake na mafuta, manake huyu binti alikuwa na matatizo makubwa. Kwa habari ya mafuta, hana budget ya mafuta na ni mtoto wa kike. Hana budget ya mafuta, ni mke wa mtu. Mke wa mtu ana budget ya mafuta, sema amina. Kama umnunulie mkeo, mnunulie. Ongea na wanaume, kama mke wako hana budget ya mafuta, anza kuiweka sasa. Mwanamke lazima anukie. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini tangu muoe, anakumbuka uliomuonga tu. Mimi simo, sijagombanisha na jamaa yako, nafundisha neno la Bwana Yesu. Huko siko. Basi wewe oga, ujipake na mafuta, ujivike na mavazi yako. Mwanamke lazima awe nadhifu. Nasema mwanamke, mdada, mama, lazima uwe nadhifu. Kwa lazima mwanamume uwe na budget ya kuboresha ndoa yako kila wakati. Nguo mpya, mafuta mapya, mpambe apambike, ua lako ndani ya nyumba. Rimo shata karaba saira bosh. Jivike mavazi yako. Kwa hiyo hapa tuna vitu vitatu. Upako unamuosha mtu. Lo, Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta nikawahubirie. Inawezekana ukubariki kwa sababu una upako. Omba upako wa kuosha. Kwa hiyo upako ni mafuta. Vifungo vya kutokuolewa ukiviweka kwenye lango lako dada, ukiweka upako kwenye lango lako, yale mavifungo ya mashangazi na mabibi na mababu na wajomba yanakatwa kwa kuwekewa mafuta. Kwa hiyo lazima uweke upako kwenye lango. Unataka kupita. Bwana analiambia kanisa la Filadelfia, nimekufungulia mlango, hakuna atakayeufunga. Biblia inasema Isaya 10:27, andika. Upako ni mafuta. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ni dada aliyeolewa, kakaa na mme wake kabla hajazaa, mwanamume akafa. Labda mtu mwingine hajasoma vizuri, soma kitabu cha Ruthu sura ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 4, utaelewa nini kwa nini alimwambia aoge na apake mafuta. Dada huyu aliolewa na mtoto wa Elimeleki. Walikuwa ni wadada wawili, mmoja anaitwa Olipa, wa pili anaitwa Ruth. Na vijana waliowaoa ni Maroni na Kerehoni. Mme wa Naomi alikuwa anaitwa Elimeleki, Mweferathi wa Bethlehem. Wakaenda katika nchi ya Moabu, ndio Jordani ya sasa. Walipofika kule, Elimeleki baba yao akafa, kaacha watoto wawili na mama yao. Maroni na Kerehoni wakaoa kabla wake zao hawajabeba mimba, na vijana wote wawili wakafa. Naomi akafiwa na mume wake, akafiwa na vijana wake, akabaki na wakamwana. Akawaambia wakamwana wake, ondokeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu kanitenda mabaya. Naomi maana yake furaha, anasema msiniite Naomi, niite Mara. Naomi maana yake furaha. Anasema jina langu sasa siitwi Naomi, naitwa Mara. Mara maana yake chungu. Kwa hiyo hapa anasema nina huzuni, mmekafa, watoto wangu wawili wamekufa, nimebaki na wakamwana, sina tumbo la kuzaa tena. Uchungu wa mwana haujuaye mzazi. Kwa hiyo anawaambia ondokeni mwende. Ruthu akamwambia mama mkwe, sikuachi. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Olipa akaondoka, Ruthu akaenda na mama huyo mpaka Bethlehem. Wamekaa Bethlehem, wakina mama Bethlehem walipomuona Naomi anakuja wakaanza kushangilia. Naomi, Naomi akasema hapana, Mwenyezi Mungu amenitenda mabaya. Kaua mume wangu, kaua na watoto wangu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu huyu. Analalamika. Lakini tunaona sasa Ruthu wakati anamtunza mama mkwe wake, akaenda kwenye shamba moja linaitwa shamba la Boazi. Shamba la Boazi liko Bethlehem. Tutakao kwenda mwakani mwezi wa 10 tutaingia kwenye shamba la Boazi. Ndipo ambako wale wachungaji wa kondeni walikuwa wanachunga wanyama wao. Wakatokewa na malaika kwamba kule Bethlehem chini kazaliwa mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Kwa kabla hujaingia kwenye mji wa Bethlehem unaanzia kwenye shamba la Boazi. Leo hakuna shairi, kuna mapango ya wale wachungaji. Somo letu, tambua nyakati, ujue cha kufanya kwa wakati, ili Mungu akufanyie kicheko kwa wakati. Kama unataka kicheko kirudi, kuna principle. Kwa hiyo hapa mama anampa kanuni, anamwambia dada, hata kama umeumbika bila kuoga, bila kupaka mafuta, bila kuvaa vizuri, uolewi. Kwa na mimi nasema tunahitaji upako langoni. Kwenye lango maana yake unapita kwenda another step, kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo dada kafiwa, tumbo lake linadai anatakiwa olewa azae. Anapitaje hapa? Maana yake anamwambia vua manguo ya ujane. Maana wajane wenyewe wana nguo zao, wana upako wao. Kwa hapa anachofundisha kwamba kila lango lina upako wake. Unataka kwenda hatua nyingine ya kibiashara, ya kihuduma, kuna upako langoni. Wakorintho wa kwanza 16:9. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao, wanaompinga wako langoni. Unawaza hapa nitapita, unawaza hapa tinavuka, wachawi wanakuja langoni wanafanya vita. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 5. Vita vya kiuchumi, vita vya kupiga hatua kwenda mbele, upigano wa langoni. Waamuzi 5. Unataka kujenga kutoka nyumba za kupanga, vita iko langoni. Unataka kuwa na biashara kubwa, vita iko langoni. Waamuzi 5:8, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Baba, mama, kila hatua yako ina vita langoni. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, omba upako uweke langoni. Maombolezo sura ya 1 mstari wa 4. Biblia inasema njia za Sayuni zaomboleza, Kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Malango yake yote yamekuwa ukiwa, makuhani wake hupiga kite, wanawali wake wanahuzunika, na yeye mwenyewe huona uchungu. Bwana anasema njia za Sayuni zinaomboleza. Sayuni ni mji kama ulivyo Dar es Salaam, kama kuna mji unaoishi kama ulivyo. Lakini hapa anasema njia za Sayuni zinaomboleza. Hajasema watu wanaomboleza, anasema njia mnazopitia zinaomboleza. Kwa kama njia za nchi yetu zinaomboleza, lazima tuondoe maombolezo. Anasema njia za Sayuni zinaomboleza, hakuna ajaye kwa sikukuu. Maana yake umetoka kijijini kwenu kwa huzuni na unaenda kijijini kwenu kwa huzuni. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, omba upako langoni. Maombolezo 1:4, njia za Sayuni zinaomboleza, hakuna ajaye kwa sikukuu. Nami nataka baba, mama, Mungu akufanyie kicheko. Tunataka sikukuu, tunataka harusi yako. Baba, mama wamezaa, umefika umri fulani wa kuolewa, wanataka sikukuu. Watoto ndani ya familia wanataka sikukuu. Sikukuu maana yake sherehe ya kicheko. Sara anasema Bwana amenifanyia kicheko, na atakayesikia atacheka pamoja na mimi vigelegele. Hiyo ni Mwanzo 21 mstari wa 6. Mungu akufanyie kicheko. Sara ana realize kwamba alikuwa analia miaka 25, sasa wakati wa kunyonyesha umefika. Mungu amemfanyia kicheko. Anasema njia za Sayuni, njia za Sayuni zinaomboleza. Malango yake yamekuwa ukiwa, maana hakuna kinachoendelea malangoni. Unaweza ukawa na biashara ukiwa, ukawa na ndoa ukiwa, ukawa na elimu ukiwa, ukawa na kanisa ukiwa, ukawa na huduma ukiwa. Leo kataa ukiwa, limba ramasaida bosh. Kwa maisha ya ukiwa ni maisha ya upweke, lonely. Anasema malango yake yamekuwa ukiwa, hakuna kinachoendelea kwenye mifumo. Sayuni inaomboleza, watu wake wanaomboleza, wachungaji wanaomboleza, wanawali wanaomboleza, vijana wanaomboleza. Leo Bwana amenituma, anakwenda kuondoa ukiwa kwenye mifumo yenu ya uchumi, kwenye mifumo yenu ya ndoa, kwenye mifumo yenu ya kisiasa. Bwana anakwenda kuondoa ukiwa, anakwenda kuwaletea kicheko. Isaya 60:11. Na malango yako yawe wazi daima. Maana yake usiache kuombea upako kwenye lango. Kama unataka kufanikiwa, peleka upako langoni. Mbinu ya 4. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko wakati wa jaribu lako, omba upako wa kumiliki na kutawala. Omba upako wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kumiliki na kutawala. Kitabu cha Ufunuo 5:9-10, omba upako wa kumiliki na kutawala. Anasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamlilia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, ukawafanya kuwa wafalme, nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa mpendwa Mkristo, omba upako wa kumiliki na kutawala. Upo. Upako wa kumiliki na kutawala ni upako unaokupa mamlaka ya kumiliki na kutawala kiroho na kiuchumi. Waebrania 11:11. Biblia inasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa hiyo hapa ninatafuta neno alipokea uwezo. Upako wa kumiliki na kutawala ni uwezo wa kimungu anaoachilia kwa mtu wake apate kutawala kiroho na kiuchumi. Waebrania 11:11. Sara alipokea uwezo. Kwa kama Sara alipokea uwezo, na wewe pokea uwezo. Upako wa kumiliki na kutawala ni upako unaovunja nila. Maana yake unakuondolea vifungo ulivyofungwa na yeye aliyekufunga. Inawezekana ulifungwa na babu, inawezekana ulifungwa na kabila lako, inawezekana ulifungwa na ukoo wako. Nila ni kifungo.
Afunguacho mtu na yeye aliyemfunga. Baba akujenga na wewe ujengi. Shangazi kaachika na wewe naachika. Hiyo ni nila. Isaka anakutana na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Ukituliza kichwa, Ibrahim akufa maskini. Biblia inasema Ibrahim akampa vyote alivyokuwa navyo Isaka mwanaye. Ukienda Mwanzo 13, Biblia inasema Ibrahim alikuwa ni tajiri wa fedha, tajiri wa dhahabu, tajiri wa mifugo, na alipokufa hizo mali akampa Isaka. Kama Isaka aliachiwa mali za namna hiyo, mbona Mwanzo 26 hana mali? Andika, nila ni kifungo cha kurithi, kinakuwa transferred from one person to another. Kinatoka kwa baba kinakwenda kwa mama, kinatoka kwa babu kinakwenda kwa mjukuu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Nila ni kifungo kinachopita kwenye makabila. Kuna watu hapa mnasumbuliwa na nila. Kama hujui kwamba kuna upako wa kuvunja nila, utakwisha. Utakuwa unaomba maombi hayo ya kukemea kemea, halafu unajikuta uko vile vile kachumbari. Hapa tunamuona Ibrahim anakufa, kaacha mali, kwa sababu dogo ana kifungo kinasema hatafanikiwa. Kapewa kila kitu. 26 Mwanzo, hana kitu. Mali zote baba alizoziacha zimeisha. Si kila aliyerithi mali za baba yake kaziendeleza. Unaweza ukapewa mtaji na usifanye chochote, ukapewa duka na usifanye chochote, ukapewa kampuni na ikafa, kwa sababu kuna nila. Kwa hapa tunaona nila inamtesa nani? Isaka. Ndiyo maana Bwana akamfuata kwenye lango la Gerari ambako Ibrahim alikuwa anaishi. Kwa mali za Isaka alirithi Gerari, zikaishia Gerari hapo hapo aliporithi. Badala ya kuwa tajiri anayetumwa watu, sasa anatumwa. Naambia bwana, unaona ile duka lililokuwa, hiyo nyumba ilikuwa ya kwetu, kile kisima cha maji kilikuwa cha kwetu. Soma pale uone visa. Lakini nila ilipovunjwa kwa Isaka, Biblia inasema akachimbua visima vilivyokuwa vimechimbwa siku za Ibrahim babaye. Maana yake nila ikiondoka, uliyepoteza miliki, miliki zako zinarudi. Maana yake ni nini? Isaya 10:27 anasema mzigo wako utaondoka. Maana yake hutabeba mzigo wa kabila lako, hutabeba mzigo wa ukoo wako, hutabeba mizigo ya familia yako, hutabeba tena umaskini wa taifa lako, kwa sababu nila imeondoka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:20 anasema nanyi mtapakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mtajua yote. Utakalozingatia wiki hii, tolea sadaka, achilia sadaka kwenye lango la kicheko chako. Isaka ni kicheko, Isaka ni sadaka ilitolewa Mwanzo 18. Wale wageni watatu waliandaliwa mkate, wakaandaliwa ndama, walipokwisha kula wakasema, Sara yuko wapi? Ibrahim wa kwanza kuambiwa habari ya mtoto alianza kuachia sadaka. Kwa kicheko chako lazima ukiwekee sadaka. Samueli wa kwanza sura ya 9, Sauli alianza kuweka sadaka robo shekeli ili Mungu amfanyie kicheko akawa mfalme wa Israeli. Samueli wa kwanza sura ya 9, usisahau. Nenda Waamuzi 13. Yule mama mke wa Manoa na Manoa mwenyewe hawakuanza kupata kicheko cha Samsoni, walianza kutoa mwanambuzi. Manoa anamwambia malaika wa Bwana, subiri. Akaingia hemani akaandaa mwanambuzi. Kutoka ndani ya mwanambuzi wazee wale wakapata mtoto, wakamuita Samsoni mnaziri wa Bwana. Samsoni ni sadaka. Nenda Samueli wa kwanza sura ya 1, Ana alianza kuweka nadhiri sadaka. Anaenda madhabahuni anamwambia Mungu, nimekaa miaka mingi bila mtoto, naweka nadhiri yangu hii. Samueli ni sadaka kabla hajawa mtoto. Samueli ni nadhiri kabla ya kuwa mtoto. Unaweka nadhiri yako kwa sababu zenye sababu, unaweka sadaka. Kicheko chako kimefungwa ndani ya sadaka yako. Samueli wa kwanza sura ya 7, Ebeneza. Kabla Israeli hawajashinda Wafilisti, mtumishi wa Mungu Nabii Samueli aliachilia sadaka mwana kondoo mchanga. Samueli wa kwanza sura ya 7 anzia mstari wa 9 na kuendelea mpaka 16. Urejesho wa miliki yao, urejesho wa miji yao ulifungwa kwenye sadaka inaitwa mwana kondoo mchanga. Wewe unatoa sadaka aina gani? Kosa la watu wengi wanataka watoe sadaka baada ya. Hizi ni sadaka zinatolewa kabla ya. Kama unataka kicheko unaweka before. Unaweka sadaka yako kabla, kabla, kabla. Mimi ndicho Mungu ameniambia. Yesu ni kicheko chetu. Alianza kufanyika sadaka ili sisi tucheke. Yohana 3:16. Bwana anamtoa Yesu sadaka. Mwisho anakufa msalabani. Anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu. Kwa Yesu ameanza kuwa sadaka ya ukombozi kabla hatujakombolewa. Leo tunacheka, leo tunafurahi kwa sababu kuna sadaka inaitwa Yesu Kristo. Kwa Bwana alianza kuweka sadaka kufungua lango la kicheko duniani. Nenda Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 21 mpaka 24. Wakati Adam na Hawa wamepoteza kicheko bustani ya Edeni, Mungu alitoa sadaka. Kaangalia pale, alichinja mwana-kondoo akawavisha mavazi ya nguo, sadaka. Wanatoka ndani ya Edeni wamefunguliwa mlango. Ndio maana unamuona Adam alipotoka kwenye Edeni akazaa watoto wawili, Abili na Kaini. Anasema Adam na Hawa wakapata watoto, wakasema tumepata watoto kutoka kwa Bwana, sio kwa shetani. Kule ndani ya bustani ya Edeni shetani kawavuruga, lakini Bwana akawarejeshea kicheko, akaweka sadaka inayowabeba. Yule mwana-kondoo aliyechinjwa, utamsoma Ufunuo 13, ni Yesu Kristo mwenyewe aliyekuja kwa vazi la mwana-kondoo. Sema amina, ndiye amebeba kesho yetu. Mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia ni Yesu. Ndio maana Yesu anasema kabla ulimwengu haujakuwepo nilikuwepo. Yohana sura 8, wakaokota mawe kumpiga. Wewe una hata miaka 50. Nenda kitabu cha Mithali 8, Yesu anaitwa stadi wa kazi. Anasema wakati Mungu anaumba nilikuwepo kama stadi wa kazi. Kwa hiyo Yesu alikuwepo kabla ya Adamu. Una furaha, Mungu akupe furaha. Unataka Mungu akufungulie mlango mkubwa, weka sadaka kubwa. Kipimo pimacho ndicho utakachopimiwa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye haba atavuna haba, apandaye vingi atavuna vingi. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nawe. Inua mikono. Inua mikono. Piga kelele uliyekamata kizazi hiki. Piga kelele uliyekamata ndoa. Walizika jina lako, walizika ndoa yako. Sasa naita ndoa. Walizika tumbo la mama yako, walizika tumbo la bibi yako, wakasema nyinyi hamuolewi. Piga kelele na semesha kaburi ulikozikwa, toka. Inua mikono yako. Kuna mtu, watu wawili mmefungwa kwenye agano la kurithi. Naona mmoja alipewa kitenge, na aliyekupa kitenge alikuwa na sababu ya kiagano. Matokeo yake unaona, unaota umefunikwa sanda kaniki. Mwingine ulipewa bangili, kumbe ulipewa nyoka. Yuko mtu unamuona nyoka yuko mkononi. Naiapisha mamlaka ya kurithi. Na mwingine nywele zimechukuliwa. Nywele ya kwenye utosi walichukua wakafunga elimu yako. Yuko mwanafunzi namuona, mwanafunzi ulikuwa na performance nzuri, wamekurogea kwenye nywele. Naita mwanafunzi mmoja, ulikuwa na uwezo mzuri, sasa umedrop.
Naona nywele wanakunyoa, nywele umenyolewa nywele. Naiona nywele nafungwa mafundo ya kutokufaulu kwenye masomo. Piga kelele we mwanafunzi. Bibi anataka ubebe uganga. Kijijini wanataka uwe mganga wa kienyeji. Katika jina la Yesu walizika miguu yako.
Ndio, kaburi.
Wakasema akae kwenye kaburi asitoke.
Shangazi yake.
Nabatilisha agano la mashangazi. Kwenye kaburi kuanzia utosi wako hadi kwenye nyayo zako za miguu. Mungu funguaye, Mungu unayerejesha, leo naachilia baraka yako itembee kwa jina la Yesu. Ulikozikwa unatoka, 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 ulikozikwa unatoka. Inua mikono yako, hiyo ardhi pasuka sasa. Uliowameza unawatapika, uliowazika unawatapika, uliowafunga unawatapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana